Semaje?
Nashukuru Mungu tumefunga salama na tunaendelea kufunga.
Wa Tanzania wamekuona tena kwenye mashindano ya Ramadhani Cup. Wapi ulijificha?
Hamna, ilikuwa ni injury tu ya muda mrefu kwa sababu nilitulia mwaka mzima nilikuwa na injury, lakini namshukuru Mungu nimerecover sasa hivi nimerudi alhamdulillah.
Timu gani sasa hivi unachezea?
Hamna, sina timu. Nipo huru sasa hivi, sina timu.
Mara mwisho ulikuwa EF. Nini kilichotokea zaidi wewe na EF?
Nilipata injury kabla ya kuamua wao kuniacha pale, kwa sababu nilipata injury kwa mazoezi, kwa hiyo niliondoka nikavunja nao mkataba, tulimalizana.
Kwa nini uliamua kuvunja mkataba?
Kwa sababu unajua unapokuwa injury lazima useme ukweli. Huwezi kwenda timu za watu ambazo ukiwa upo injury huwezi kufanya kitu chochote kwa sababu utaonekana muongo. Kwa hiyo na wao wakasitisha jambo hilo na mimi nikasema basi sawa, haina shida.
Kwa sasa hali yako inaendeleaje?
Sasa hivi alhamdulillah namshukuru Mungu niko vizuri kwa kila kitu.
Wakati mechi inaendelea ulipata injury kitu kwa umetoka, ni hiyo hiyo injury inaendelea kukusumbua ama ilikuwa ni injury nyingine?
Hapana, sio ile injury. Nilipata muscles tu kidogo basi. Na wala ikushika kwenye msuli tu nilipata muscles but ni ya kutulia siku mbili siku tatu basi ni kurecover.
Ali, moja ya michuano ambayo imeonekana kama inaenda kurudisha kwenye reli ni hii michuano ya Ramadhani Cup. Inaongeza nini kwako wewe binafsi kama mchezaji?
Inaongeza kwa sababu sikuonekana muda mrefu. Naamini watu walikuwa wananitafuta yuko wapi mtu, lakini namshukuru Mungu mashindano ya Ramadhani Cup yameniinua pia kiasi kikubwa kwa sababu mpaka kufika robo. Kwa sababu nimecheza mpira vizuri na timu pamoja. Nashukuru Mungu TV, yani watu kiufupi kwa ujumla wametambua uwepo wangu pia kama nipo bado.
Kuna ofa yoyote ambayo umeipokea mpaka sasa?
Hapana, bado hakuna ofa yoyote kwa sababu bado hata mashindano leo ndo rahisi yameisha. Sasa tutategemea vipi? Sijui hata itakuwaje. Sasa tuombe Mungu zije ofa.
Lakini ukimtizama Ally Ally, anamtafuta Ally Ally yule wa nyakati zile,
Na ni yule yule. Sina mabadiliko yoyote zaidi ya kuzidi tu, kwa sababu natakiwa nijitume zaidi sasa hivi, kwa sababu muda mrefu niko juu. Kwa sasa hivi nitapoingia itabidi nijitume zaidi mara mbili au mara tatu ili niwe zaidi ya yule ambaye alikuwa mwanzo.
unajutia kucheza Yanga?
Unanifurahisha sana. Sio kama unajua mchezaji hupaswi kujutia kwa sehemu ambayo ulikuwepo. Ni changamoto tu ambazo unazokutana nazo, kwa sababu kama nilivyokaa pale nimeishi vizuri, lakini mimi naamini ni riski tu pale imeisha basi.
Unaamini ulienda kabla ya muda, yani uliwahi kuenda kabla muda wako kufika ama ulienda muda sahihi?
Yeah, nilijua nilienda kabla muda. Nilienda sio muda sahihi kwa sababu Mungu kashapanga, sio muda sahihi, unatakiwa upitie changamoto moja mbili tatu, kwa sababu kwenye mpira changamoto zipo.
Ali, unadhani ungekuwepo sasa hivi kwa maana ungepata nafasi ya kucheza, kwa sababu kuna center back ambaye ni Mzanzibari, Ibrahim Bacca, kuna Dickson Job na Fred ambaye ni mgeni, lakini kuna Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye ni kapteni. Kwa unavyojitazama wewe, kama huu ndio ungekuwa wakati kwako sahihi, unadhani ulikuwa na uwezo wa kupata nafasi ya kucheza ukuta ulivyo sasa hivi wa Yanga?
Siwezi kusema ni wakati sahihi kwa sasa hivi kwa sababu sijacheza ligi ni muda mrefu sana. Umeona? Kwa sababu watu hawajaniona muda mrefu sana. Kwa hiyo nikisema ni wakati sahihi wa sasa hivi, sikucheza ligi. Laiti ningekuwa niko kwenye performance yangu ile ya zamani nacheza, na sasa hivi ndio iko Yanga vile, basi ningecheza kwa sababu ningetumia uwezo. Kwa sababu ukiangalia makocha sasa hivi wanaangalia uwezo wa mtu, anaweza kupossess vipi, kuendesha vipi timu. Ndio hivyo wanachotaka, kwa sababu lazima usikilize maelekezo ili upate nini kucheza kwenye mechi.
Miaka mitano nyuma, ukitaja list ya mabeki bora Tanzania, utataja jina la Ally Ally. Huwa inakuumiza kwa namna moja ama nyingine kwa sasa hivi ujione kwenye hiyo ramani?
Yeah, inaniumiza kwa sababu ni kazi yangu. Lakini sasa wachezaji pia tumeombiwa injury pia. Injury ni kawaida kwa mchezaji na injury ni adui mkubwa kwa mchezaji. Kwa sababu ukipata injury kuna vitu vingi ambavyo unarudi nyuma, huwezi kwenda mbele tena. Kwa mpaka urecover, wenzio washakula hatua zaidi kama mara tatu mara nne. Kwa hiyo kama umepanda ngazi mbili itabidi ushuke tena uje moja. Na ndio hicho ambacho kilichonikuta mimi. Kupata injury itabidi nishuke chini tena kwa sababu watu hawawezi kukuchukua kwa injury. Lazima wachukue watu ambao wako wazima na wanaweza kufanya kazi.
Yupi beki wako bora kwa sasa kwenye ligi ya NBC?
Nitakudanganya, siangalii mpira.
Angalia mpira?
Sio sana kuangalia mpira.
Kwa nini unapenda kuangalia mpira?
Sipendi tu yani, sipendi tu. Yani mtu kila mtu na alivyo. Napenda mpira ni kazi yangu, lakini sio mtu wa kuangalia mpira.
Unajifunza wapi? Yaani unajifunza kupitia nini?
Kupitia nini? Sana Wanaangalia mpira wa Ulaya. Sana wanaangalia highlights zile za wachezaji ambao mabeki sana ndio wanakopi sana.
Kwa Tanzania hakuna ni Jobu uweze kumwangalia Liki Inonga, Che Malone Fondo Kutaweriko.
Sikatai, ni wazuri, lakini kuangalia mpira Tanzania nitakudanganyeni. Ya kweli siwezi kuangalia.
Unaamini hii ni Yanga bora kwa hiyo kutokea kuliko Yanga zote?
Ya ni Yanga ipo nzuri, yani ni vizuri, yani Yanga ya sasa hivi ni nzuri kwa sababu ina possess, inacheza vizuri na ina watu wazuri pia.
Lakini unaamini ni Yanga bora?
Ndio, na inaweza kufanya mabadiliko kunapokwenda pia.
Ali, umesema ungekuwa kwenye ubora wako, kwa uwezo wako unaamini ungepata nafasi ya kucheza. Kwa unavyoitazama Yanga vile ilivyo, kama unapata nafasi ya kucheza ungecheza na nani? Kwa maana Ibrahim Bacca, Bakari Nondo Mwamnyeto ama Dickson Job ama Fred?
Kutokana na jinsi nilivyotoka huko nyuma, jinsi nilivyokuwa, nahisi ningecheza na Bacca.
Kwa nini Bacca?
Kwa sababu ni mtulivu na mtu ambaye anajituma pia.
Sio kapteni. Maana ya Bakari Nondo Mwamnyeto captain B.
Hapana. Mimi nimechagua Bacca kwa sababu wanamwangalia pia baadhi ya muda. Kama mechi ya juzi nimemwangalia anafanya kazi sana pia naye.
Mchezaji mdogo wa mwenye lika kama lako ukisikia anaenda Yanga, kitu gani cha kwanza unatamani umwambie?
Kitu gani cha mwanzo? Natamani kumwambia kwa sababu akajitume, kwa sababu timu zile usipojituma huwezi, kwa sababu usijioni kama umefika, umeenda Yanga, unajisikia yani muda mwingine yani hata kuongea na watu huwezi nini, unajisikia hata kufanya mazoezi, unatakiwa ujitoe mara mbili zaidi, kwa sababu ile ni hatua ya pili, kwa sababu kuna hatua ya tatu ambayo unatakiwa kuondoka pia nje ya nchi pia. Ni opportunity ya kwake yeye. Kwa hiyo anatakiwa kujituma mara mbili zaidi, asijione kama amefika.
Neno lako mashabiki na wapenda soka, tumuone Bacca akirejea kwenye NBC ama bado tutabaki visiwani?
Nani?
Tuone hali hali. Jina limekaa. Mnafanana.
Watarajie mazuri kwa sababu nipo sasa hivi ndo nishaanza mazoezi alhamdulillah. Kwa hiyo nakaribisha kwa kila mtu. Kwa hiyo watarajie mazuri kwa sababu natarajia pia kurudi pia.
Wa milango.
Milango ipo wazi. Tena hapo si mkuita tu. Tuombe Mungu, tuombe uhai basi.
KMC anapewa asilimia kubwa.
Nani?
Si KMC unawapa asilimia kubwa. Simu zikiita.
Simu zikiita ni sawa, ni vizuri kwa sababu ni chimbuko.